Dokta,
Niambie ndugu yangu, maana tunatafutana mpaka mazingira ya nyumbani.
mimi bwana, Kweli kabisa.
Bwana, niko busy sasa hivi. Majukumu pale hospitali yamenikalia kooni.
Pole na majukumu bwana.
Nani alikupa namba yangu?
Kuna mtu amenipa namba bwana. Si unajua tena mtu akunyimi maneno lakini namba na nini.
Vipi maendeleo ya shule yako bwana?
Tapewa bwana. Ah, maendeleo bwana ni mazuri. Lakini sasa dokta, nina shida. Nina shida ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu wa damu.
Najua.
Naomba unisikilize kwa makini.
Sawa ndugu yangu, nakusikiliza.
Nina tatizo kubwa na naweza nikafungwa mimi mwenzio.
Nini tena?
Dokta, mbona umeshtuka tena?
Unajua mambo ya kufungana hayo ni mambo ya kiserikali, ni hatari.
Dokta, kuna jambo linanisumbua kichwani. Pale shuleni nina binti. Yule binti bwana, sijui ni shetani gani amenipitia. Anaitwa Asha. Nimempa ujauzito. Dokta, naomba unibebe. Utoe ile mimba, nitafungwa mimi na serikali. Nitapotea. Kibarua changu kitakufa dokta, naomba unisaidie.
Umesema una binti anaitwa Asha. Aisha gani? Uko wake, ubini wake anaitwa nani?
Asha Madenge.
Asha Madenge. Dokta, yule ni mwanangu mimi. Tena mtoto wa mdogo wangu Maliki. Alafu leo unakuja kuniambia upumbavu kama huu. Hivi muda ulionipigia simu mimi hapa ningekuwa niko zangu hospitali sasa hivi natoa huduma. Unakuja kuniita huku ili unipe rushwa ili nitoe mimba mtu. Alafu isitoshe huyu mtoto ni mwanangu mimi, mtoto wa mdogo wangu. Wewe si mwalimu. Jukumu lako ni kufundisha au kutia watoto wa watu mimba.
Dokta, Waswahili wanasema maji yakimwagika
Hakuna. Hakuna maji kumwagika. Huu ni ujinga na upumbavu. Umesoma miaka mingapi? Umesoma chuo. Umekwenda shuleni kuwatia watoto wa watu mimba au umekwenda shuleni kuwafundisha? Wazazi wao wanahangaika kutoa ada ili watoto wao waje kupata maisha mazuri. Wewe kama wewe mwalimu, jukumu lako ni kufundisha. Jukumu lako sio kuwalaghai na kuwaingilia kimapenzi watoto wa shule. Ili mimi sipo tayari.